Madam Viki simuelewi mpaka tumekaa hapa sasa hivi.
Shoga yangu, muelewi kivipi tena? Somo lake au jinsi alivyo?
Kwenye kukaa hapo nafikiri kuna mema.
Mimi mwenyewe ndo kwanza bado, yani kwanza nilikuwa nataka nifungue begi nichukue daftari.
Mimi hata daftari sijaja nao.
Nadhani ndo niko topic ya tatu.
Afadhali wewe.
Afadhali Chichi. Yaani nawaza mimi.
Shikamoo madam.
Marhaba, habari zenu?
Nzuri madam.
Mbona mnaonekana mna huzuni?
Hamna madam, tuko sawa.
Tuna furaha vibaya.
Mpo sawa lakini mnatetemeka. Hiyo ni furaha hiyo.
Hapana madam.
Sasa naamini wote mnajua ni kwa nini mpo hapa.
Ndio madam.
Kwa sababu niliwataarifu mapema kutoka asubuhi kwamba leo kuna zoezi ambalo litaendelea. Mnaonekana mna huzuni, yaani mkionyesha furaha, mkionyesha huzuni lazima mtapimwa. Sawa?
Sawa.
Siku zote nimekuwa nikiwaambia kazaneni kusoma. Fanyeni kilichowaleta, angalieni wazazi wanateseka kwa ajili yenu. Wazazi wenu wamewaleta hapa mje kusoma, lakini wakati mwingine mmekuwa wakaidi. Hamsomi, mnafanya mambo yenu. Kwa hiyo tutajua nani alikuwa mtiifu, nani hakuwa mtiifu. Kama vile ambavyo kila siku nimekuwa nikiwaambia kazaneni kusoma kwa sababu mkombozi wa maisha yenu ni elimu. Sawa? Kwa hiyo baada ya dakika chache zoezi hili litakuwa linaendelea. Ngoja nikamwangalie dokta, kama mambo yamekaa vizuri tutaanza na zoezi letu la upimaji mimba. Sawa?
Ndio madam.
Mimi najua simuelewi madam.
Yaani anapenda sana kutufuatilia.
Nyie ongeeni sana.
Ila mimi na wasiwasi mwenzio.
Tuweni wasiwasi, Miza, hebu toa wasiwasi kwanza.
Hivi rafiki yangu itakuwaje kama ukisikia mimi mjamzito?
Mwenzangu hapo sasa ndo sielewi. Hapo najua tu ukiwa mjamzito kitakachofuata ni kurudi nyumbani na shule ndio utakuwa umeacha.
Ila mimi naona ni kutoa tu, au unaonaje?
Kutoa tena mimba
haiwezekani.
Yaani ukitaka dunia ikupite, toa.
Kama baba wa mtoto simuelewi.
Chichi, sikiza nikwambie kitu. Mamako angekuwa amekutoa wewe, usingekuwa hapa shuleni. Wewe cha msingi kubali unalea familia. Unaweza ukauza hata nyanya.
Kwani anasema baba wa mtoto amuelewi. Hiyo mimba iliingiaje?
Ehe, Chichi, hiyo mimba iliingiaje? Chichi, usije ukasubutu kufanya hivyo hata siku hii moja. Ni bora hiyo mimba ukaenda kuilelea kwa wazazi wako.
Kweli rafiki yangu.
Hilo nalo neno.
Niona cha msingi ataenda nyumbani atalea, akishamaliza kulea anarudi shuleni. Mbona sasa hivi
Ila jamani, tunawatesa wazazi wetu.
Ila mimi naona swala la msingi.
Lakini usiwe na wasiwasi.
Hivyo Chichi, unavyosema kweli au na mimba?
Mimi nimesema najihisi ila sina uhakika.
Mbona unaonekana tu unayo?
Ila mimi nawashangaa, mbona nishtukia sana.
Nikakubali mwenyewe.
Jamani, tujiamini. Kupima sio kufa.
Na wewe mbona unawaza sana? Sina wasiwasi na Miza.
Hata kama ni unini.
Mimi najua mna mind shoga yangu Mina. Mina usiwe na hofu au na wewe ndo na wasiwasi.
Na mimi niko vizuri, sina wasiwasi kwa sababu ndio mwili wangu.
Jiamini shoga yangu.
Mimi ndo hata sisemi, mimi kwa sababu siwezi kujiamini, sielewi kitakachokuja kutokea mbele yangu.
Mimi na wasiwasi hilo.
Unajua nini Lulu? Ni sababu mnaniona mimi kibonge. Ngoja tuende.
Ila sio ubonge kwa hilo tumbo.
Ila jamani, sio mnamuhisia mwenzenu, tusubiri majibu.
Afu kweli. Kila mtu akaone cha moto chake kule.
Unajua mimi na Madam Viki simuelewi kabisa.
Umuelewi? Ukishaingia kule ndo utamuelewa.